Sasa nimejua thamani ya pendo lako. Sasa nimejua thamani ya damu yako. Sasa nimejua.
Habari za wakati huu msikilizaji, mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, ni siku ya Jumapili nyingine tena ambayo tunakutana tena katika kipindi hiki cha Ukombozi na Mwanamke. Katika kipindi hiki unakuwa nami Madam Carolyne, ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu, nimeokoka na ninampenda Yesu sana na ni mtumishi wa Mungu pia. Basi ninakukaribisha sana uwe pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Nifanye nirudi kwako, nifanye nirudi kwenye pendo lako Baba.
Basi kabla hatujaendelea na kipindi hiki, hebu funga macho hapo ulipo tuweze kukabidhi kipindi hiki mbele za Mungu. Mungu uliye mtakatifu, tunasema asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu, maana imekupendeza tuone na tukutane tena. Mungu uliye mtakatifu, ninakushukuru e Bwana Mungu wa majeshi. Ninakikabidhi kipindi hiki mikononi mwako Mungu uliye mfalme. Naomba ukanene nasi sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Naomba ukatugange na kutuponya na kutufunga nafsi zetu zilizojeruhika Mungu uliye mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tawala, tawala kila kitu ambacho kinatumika kupitisha sauti hii e Bwana Mungu wa majeshi. Tawala mahali ambapo msikilizaji yupo akisikiliza e Bwana, nguvu zako na uweza wako e Mungu uliye mtakatifu zikatuatamie. Mungu uliye mfalme, tunaomba ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja akapokee sawasawa na jinsi ulivyomkusudia kupokea siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo wachafu mnaofunga fahamu za watu, mnaoleta uchovu na usingizi wakati watu wanaposikiliza neno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninawaamuru toeka katika akili zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia ufahamu wao, achia mawazo yao, achia nafsi zao, achia mili yao, achia, toeka katika hayo mazingira kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali Roho Mtakatifu katufunike, ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Unifundishe zaidi, zaidi, zaidi kukujua wewe Mungu wangu, Mungu wewe, nijue.
Kama ndio unafungulia redio yako, basi kipindi hewani ni Ukombozi wa Mwanamke, kipindi ambacho tunakuwa nazungumza na wanawake, wanawake wa Kikristo na wanawake wasio wa Kikristo, yaani mradi wewe ni mwanamke, wanawake ambao wamejeruhika moyo, wanawake ambao wamekata tamaa, wanawake ambao wamejikinai, hawajipendi tena kwa sababu tu ya kujeruhiwa ndani ya mioyo yao. Ninazungumza nao ili kuwapa amani, maana Yesu Kristo anasema analituma neno ili kuponya. Hivyo ninaamini kabisa kwamba mwanamke yeyote ambaye atasikiliza kipindi hiki mpaka pale ambapo tutamaliza mfululizo wa vipindi hivi, ninaamini kabisa hatakuwa kama jinsi ambavyo alivyo sasa, bali atabadilika na atasimama tena. Kama akiwa katika kitanda hawezi kufanya kitu chochote, basi atainuka katika kitanda chake na kusimama tena. Kuna kujeruhika kwa moyo kwa namna nyingi, kama nilivyosema wiki iliyopita. Kuna kujeruhiwa kwa kutokana na kutendewa na mambo mabaya, au kuna kujeruhiwa kutokana na magonjwa na shida na tabu mbalimbali ambazo unapitia, au kuna kujeruhiwa kwa kufiwa na mume au kufiwa na watoto. Kuna kujeruhiwa katika namna nyingi, imradi tuwe ndani ya moyo wako umejeruhika, umekata tamaa. Yani maana ya kujeruhika, ndani ya moyo wako kuna maumivu na mateso makali ambayo huwezi kumshirikisha mtu akakuelewa, na wala hata ukimshirikisha mtu hakuna mtu atakayeweza kuongea na wewe akakutoa katika hizo hali. Na pengine labda umeenda kwa wachungaji wako, umeenda mahali mbalimbali, Mbali kwenye counseling, lakini hakuna kitu chochote kilichokusaidia. Sikiliza nikwambie, kupitia kipindi hiki Roho Mtakatifu atakusaidia. Maana yake ni kweli, sikwambii kwa kukutania au kwa kukupamba, ila jeruhiko la moyo hakuna mtu au mwanadamu awezaye kuliganga isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Maana yeye ndo analijua vizuri zaidi jeruhiko la moyo, na yeye ndo aliyekuumba na maisha yako yote yako katika kiganja chake. Hivyo ndo anajua ni jinsi gani aweze kukusaidia, jinsi gani aweze kukuganga. Maana anasema kwamba yeye anakujua kabla hata misingi ya ulimwengu. Yaani yeye alikujua hata kabla hujaja kuzaliwa katika hii dunia. Alikujua hata kabla ulimwengu haujaumbwa. Alikujua ukoje, alikujua una tabia gani. Na ndio maana anasema kwamba hivi yeye anao uwezo wa kuondoa ule moyo wa jiwe na kukuwekea moyo wa nyama. Yaani moyo wa jiwe ambao ni mgumu, ambao hausikii kitu, ambao yani haupokei kitu ambacho kitafanyika kwamba kitafanya kwamba kuweza kugangika au kuweza kuondokana na ile misongo ya mawazo. Sikia nikwambie kitu, kupita kwenye shida na mateso ambayo unapitia sasa hivi, wewe mwanamke ambaye umejeruhiwa na magonjwa, ambaye umejeruhiwa kwa kufiwa na mume, ambaye umejeruhiwa kutokana na watu masingizio, ambao umejeruhiwa labda na mume katika familia, umejeruhiwa na watu wa familia yako. Sikiza nikwambie, hizo taabu na shida, maumivu hayo ambayo yamekusababishia msongo wa mawazo, msongo wa mawazo umekusababishia mapresha, magonjwa mbalimbali, kiasi cha kwamba hivi hutaki kuishi, yani hujisikii tena hamu ya kuishi, unatamani tu ni bora ufe, unatamani tu labda uende ukajitundike au unywe madawa ufe, unatamani uondoke kwenye hii dunia ukae peke yako. Sikiliza, hizo tabu unazopitia sio kushindwa maisha, wala sio mwisho wa maisha. Maana yake yako maisha mbele yako yaliyo mazuri zaidi ya hayo ambayo unapitia sasa. Yako maisha ambayo ni mazuri. Hakuna kitu kisichokuwa na mwisho katika hii dunia. Hakuna kitu kisichokuwa na mwisho chini ya hili jua tunaloishi. Lazima kama ni usiku sasa hivi katika mateso unayopitia, ni usiku katika maisha yako, lakini asubuhi ni lazima kuje kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mateso unayopitia, shida unazopitia wakati huu sio mwisho wa maisha yako. Sikiliza, tukisoma maandiko katika ile Yohana 16 mstari wa 33b, maandiko yanasema hivi. Ni Yesu mwenyewe ndo alikuwa akizungumza, alikuwa akiwaambia mitume wake, alikuwa anasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sikiza, Yesu Kristo anasema kwamba katika huu ulimwengu dhiki ipo. Anasema dhiki ipo. Hakuna, huwezi ukaishi maisha yako constant, eti maisha yenye furaha toka mwanzo mpaka mwisho. Lazima dhiki utaipitia tu, lazima dhiki itakuwepo. Sema tatizo ni kwamba tumetofautiana katika hizi dhiki kutokana na uthamani wa mtu na kutokana na kile kitu ambacho mtu amebeba ndani yake. Kuna wale wanaopitia katika dhiki na taabu na shida ya kawaida kawaida, lakini kama wewe ambaye umefikia mahali huwezi kuamka, jinsi ambavyo unaamka asubuhi ndivyo hivyo hivyo mtu akija jioni anakukuta kwa namna hiyo hiyo. Yaani hutaki kufanya kitu chochote, huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kufikiria kitu chochote kutokana na kile kilichoko ndani yako. Sikiza nikwambie, dhiki ya namna hiyo unaipitia kwa sababu ndani yako umebeba kitu cha thamani. Na ndio maana ni lazima upitie kwenye dhiki. Maana yake duniani dhiki ipo, huwezi kuikwepa, huwezi kuikwepa kabisa. Dhiki ipo. Hebu tuangalie Muhubiri sura ya 7 mstari ule wa 14. Maandiko yanasema hivi: siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Sikiliza, Mhubiri anasema kwamba siku ya kufanikiwa inatakiwa ufurahi, na siku ya mabaya unatakiwa ufikiri. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameviweka hivi katika dunia ili viende sambamba. Yaani kuna siku ya kufurahi na kuna siku ya mabaya.
Kuna siku ya kufanikiwa na kuna siku ya kupitia mabaya. Hivi Mungu ameviweka katika ulimwengu viende sambamba. Kuna siku utafanikiwa ambapo mhubiri anakutaka kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi, lakini pia anakutaka siku ya mabaya ufikiri, sio ulie, sio uanze kuwaza, uanze kutafuta mbaya ni nani, bali ufikiri. Unaona? Kwa sababu anasema hivi vimewekwa ili mwanadamu asipate kujua neno lolote litakalofuata. Manake nikwambie ukweli, hata sasa jinsi ambavyo unapita katika mabaya, unapita katika msongo wa mawazo namna hii, ambapo unapita kwenye uharibifu wa nafsi, mimi ninauita. Manake mabaya na misongo ya mawazo ni uharibifu, yanaharibu nafsi. Mimi naita uharibifu wa nafsi. Huwezi ukajua kwamba kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo hupaswi kuanza kufikiria kujiua sasa hivi, hupaswi kujiachia na kulala kiasi cha kwamba ukapata magonjwa ya vidonda vya tumbo, magonjwa ya presha. Hupaswi. Unachotakiwa kufahamu ni kuwa katika hii dunia dhiki ipo na lazima upitie kwenye dhiki. Katika hii dunia mabaya yapo katika maisha ya mwanadamu, ni lazima upitie kwenye mabaya. Hakuna mtu ambaye hajapitia mabaya. Manake ukiwa unapita katika hali za misongo ya mawazo, ni rahisi sana kumlaumu Mungu na kujiuliza, hivi ni kwa nini? Ni kwa nini mimi limenitokea hili, na jana likanitokea hili, na kesho kutwa likanitokea hili? Inawezekana umefiwa ndani ya miaka 5, umefiwa mfululizo na watu unaowapenda mno na kuwajali mno. Umeingia kwenye msongo wa mawazo, tabu, na moyo umejeruhika kiasi cha kwamba huwezi tena kufanya biashara, huwezi tena kuishi kwa furaha, huwezi tena kuishi kwa amani. Manake unaanza kuwaza labda mwakani ni nani atafata, pengine labda ni mimi nitafata. Kwa nini mwaka jana alikuwa huyu, mwaka juzi akawa huyu, na mwaka ule akawa huyu, pengine na mimi nitafata. Unaishi kwa kutokuwa na amani. Ni kwa nini? Unaweza ukawa unalaumu kwamba kwa nini mimi tu, kwa nini mimi tu, yani ndio likawa kitu ambacho kinatembea katika akili yako, kwa nini mimi tu, kiasi cha kwamba ukikutana na wengine unasema he, afadhali wewe, afadhali wewe, afadhali wewe, lakini mimi, lakini mimi. Unaona, unajilaumu. Sikiza nikwambie, hakuna mwanadamu asiyekuwa na tabu na shida. Yani hilo unatakiwa ulitambue. Ukilitambua hilo litakusaidia, haswa kwa wanawake. Wanawake ni lazima tupite kwenye taabu na shida. Taabu na shida ambazo zinaumiza moyo, taabu na shida ambazo zinajeruhi moyo. Unajua ni kwa nini wanawake tunajeruhika moyo? Nilisema katika kipindi cha wiki iliyopita kwamba tunajeruhika moyo kwa sababu mambo yetu mengi tunayafanya kwa hisia itokayo moyoni. Tukiamua kufanya jambo tunalitoa katika moyo. Tukiamua kupenda tunapenda kweli kutoka moyoni, hatupendi kinafiki. Unaona? Na ndio maana tunapojeruhika tunajeruhika kwa nguvu, tunajeruhika sana, ni kwa sababu tunatumia moyo. Na unajua ni kwa nini? Sikiliza, tusome Mwanzo. Mwanzo sura ya 3. Utaona ni kwa nini wanawake tunajeruhika sana, kwa nini wanawake tunapita kwenye shida na tabu, kwa nini mateso ni mengi kwa wanawake. Mwanzo sura ya 3, andika mstari wa 13, nitasoma mpaka ule mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sikia, Mungu alisema hivi, nami nitaweka uadui kati ya huyo nyoka na huyo mwanamke, na kati ya uzao wa huyo mwanamke na uzao wa nyoka. Anasema uzao wa mwanamke utamponda kichwa huyu nyoka, lakini na uzao wa huyo shetani, wa huyo nyoka, utamponda kisigino mwanamke. Sikiza nikwambie, maandiko haya yanazungumzia kipindi kile, kipindi cha Edeni, ambapo kulikuwa kuna Adamu pamoja na Eva. Yaani kulikuwa kuna mwanamume na mwanamke, mwanamke aliyetwaliwa kwa mwanamume.
Yani aliyetoka katika ubavu wa mwanamume. Lakini nyoka alimfata mwanamke. Alipomfata mwanamke akamdanganya kwa madanganyo mengi na mabembelezo mengi kuhusu tunda ambalo Mungu aliwaambia mti wa ule wa matunda ya mti ule wasiule. Lakini shetani alimdanganya mwanamke. Mwanamke akaamua kusikiliza mawazo ya shetani, na akaamua kuacha makatazo aliyokuwa amekatazwa na Mungu. Akachukua lile tunda akampelekea na mwanamume naye akala. Lakini Mungu alipojua kwamba wamefanya hivyo, sikiliza, Mungu alipomuuliza mwanamke, mwanamke akasema kwamba ni nyoka amemdanganya. Na siku hiyo Mungu aliweka uadui kati ya nyoka, nyoka ni shetani, kati ya shetani pamoja na mwanamke. Unaona, na yule mwanamke. Mungu aliweka uadui kati ya shetani na uzao wa shetani. Uzao wa shetani ni watu wanaomtumikia shetani. Uzao wa shetani ni mapepo na majini yote. Yaani ni kila mwanadamu aliyechagua kumfuata shetani. Kwa hiyo kila mtu aliyechagua kumfuata shetani, kuwa mfuasi wa shetani, kuwa mwana wa shetani, ana uadui na mwanamke pamoja na uzao wake. Mwanamke ambaye amechagua fungu jema la kumfuata Mungu na Yesu Kristo, fungu jema la kumwamini Yesu Kristo. No, maanake ni kwamba siku hiyo ndipo ambapo tabu na shida zilipoanza kwa mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke ana uadui kati ya yeye na nyoka. Kuna kazi hapa, kuna ishu hapa ya kutegeana. Mwana nyoka shetani anamtegea mwanamke. Mwanamke akikaa kidogo, akikaa vibaya, anagongwa kisigino. Unajua kugongwa kisigino maana yake? Kugongwa kisigino maana yake ni kuletewa tabu na shida, mafarakano na kila aina ya vurugu. Usianze kujilaumu kwamba kwa nini mimi, kwa nini mimi? Duniani dhiki ipo. Nasikiliza, kuna uadui kati yako na shetani katika maisha ya hapa duniani. Usifikiri kwamba hivi wewe kama mwanamke hauna uadui. Haijalishi umeokoka au hujaokoka, kumbuka uadui na shetani upo. Kama wewe hujaokoka, uwe na uhakika kabisa kwamba hivi shetani alishakukata katika makucha yake na amekushikilia na anakutumikisha jinsi atakavyo. Maana yake ni kwamba amekufanya wewe kuwa mtumwa wake. Maana yake ni kwamba wewe ni mtumwa wa dhambi, na dhambi zinazaa mauti. Siku zote dhambi inaleta majuto kwenye maisha ya mwanadamu. Kama wewe umeokoka, uwe na uhakika kwamba shetani yuko kukuvizia wakati wowote. Akipata mlango wa kuingia, anaingia na anakugonga kisigino usipoangalia. Umenielewa? Tusome Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Sura ya 10 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Sikiliza, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Maandiko yanapomzungumzia mwivi, mwivi ni mwizi. Yanapomzungumzia mwizi, mwizi ni shetani. Maanake anapoingia kwenye maisha yako, yeye haingii kwa lilo lililo jema. Anaingia ili akuibie amani yako, akuibie furaha yako, akuibie baraka zako, akuibie mafanikio yako. Anaingia ili kuchinja, achinje, akate kile kinachostawi kilicho chema. Kama ni ndoa yako aichinje, kama ni familia yako aichinje, kama ni mahusiano yako mazuri na watu wako wa familia yako na watu wako wanaokuzunguka katika jamii, basi achinje yale mahusiano. Yeye anakuja kwa ajili ya kukuharibia. Kukuharibia nini? Kukuharibia ndoa yako, kukuharibia maisha yako, kukuharibia afya yako. Yaani yeye yupo. Ndio maana ya kugonga kisigino. Shetani anapomvizia mwanamke kumgonga kisigino, anapomgonga kisigino, anachotafuta ni kumuibia amani, kumuibia uhai, au katize ule uhai kwa kumuua. Ndio maana mwanamke anapopita kwenye misongo ya mawazo, kinazunguka akilini, si bora uondoke, si bora ukimbie, si bora ujiue, kwani una uthamani gani? Hebu cheki kwanza anavyokufanyia. Yani vinazungumza ndani ya akili. Unafikiri pale nani Hawa, nyoka alipokuwa akiongea na Hawa, nyoka aliongea katika maneno ya ubembelezi, katika maneno ya kumuonyesha fact Kwamba amewaficha hiki, ukila hiki mtapata akili kama jinsi yeye alivyo na akili, mtapata kufahamu jambo hili. Ndivyo hivyo nyoka hata leo anasema na wewe katika akili, amekugonga kisigino, umepata jeruhiko la moyo, amepata nafasi kwa ule uchungu ulioko ndani ya moyo, amepata nafasi, ameingia ndani yako, ameanza kukusemesha kwa mabembelezi, akikuonyesha fakti. Tena cheki ile siku ya jana alivyopita pale, alicheka, alikuwa anakucheka wewe, kumbe maskini yule hata mtu alikuwa anacheka na mambo yake mengine, ila kutokana na wewe una jeruhiko la ndani na yeye huyo mtu ndio amekujeruhi, basi anapocheka unamuona kama vile ndio anakucheka wewe. Sikiliza, unakuta mtu mme wako labda hamjaelewana huko ndani, mna mambo ambayo yanaendelea, kuna issues ambazo zinaendelea katika ndoa yako, ametoka huko na mastress yake, amekuja ndani hataki kuongea na wewe, basi unaanza kuona hata leo cheki hajataka kabisa kuongea, huyu mtu hakutaki humu ndani, si ni bora uondoke tu, kwani watoto ni kitu gani? Ataoa mwanamke mwingine, atalea watoto. Kwanza wale watoto sio wako, ni watoto wa kwake, kwa hiyo mwachie. Anakusemesha, anakusemesha, na wewe ukiwa mpumbavu na mjinga, hauna maarifa, utamkubalia kama jinsi ambavyo Eva alivyomkubalia. Matokeo yake utaangamia, utaangamia. Kwa hiyo mwizi haji ili aibe. Kumbuka shetani amekugonga kisigino leo ili akuharibie maisha, ili akuchinjie hayo mahusiano ulionayo, ili akuchinjie afya yako. Una afya nzuri, lakini kutokana na msongo wa mawazo na jeruhiko la ndani ya moyo uliloliruhusu kwa nguvu na kujikubali kwamba umejeruhika, kila wakati unakaa unawaza fulani ameniumiza, fulani ameniumiza, unasubiri aje kuomba msamaha, asipokuja basi ndio utaendelea, yani fulani alinifanyia hivi, fulani amenifanyia hivi, fulani ananitesa hivi, fulani, yani ndio umekaa namna hiyo. Sikiliza nikwambie, utaharibiwa maisha yako na giza, utaharibiwa maisha yako, utachinjiwa maisha yako, utaibiwa baraka zako. Manake inawezekana wakati huu ambao umelala una msongo wa mawazo, huwezi kutoka nje, huwezi kwenda kwenye kazi yako, huwezi kwenda kwenye biashara, na hata ukienda kwenye biashara unakaa utafikiri akili haipo kwenye biashara. Inawezekana huu ndio wakati wa Mungu kukubariki, lakini kutokana na msongo wa mawazo huwezi kufanya kitu chochote, unapishana na wakati wako wa baraka. Manake kuna nyakati ambazo Mungu anakujiria kwenye maisha ni wakati wa kukubariki. Si wakati wote utabarikiwa, bali ni wakati ambao Mungu ameukusudia kwako. Anakuja kwa wakati, anakuja kukubariki. Umenielewa? Ni wakati ambapo Mungu anahitaji akusemeshe kitu ndani ya akili yako, akusemeshe kitu ndani ya nafsi yako, ili uweze kutoka mahali hapo ulipo. Lakini kile akitaka kuja kusema na wewe, anakuta kuna fulani amenisemea hiki, kuna mawazo haya. Unakuta lile tusi ulilotukanwa ndio Mungu akiliangalia anakukuta ndio linalozunguka ndani. Hauna utulivu ndani ya nafsi, hata akisema na wala umsikii. Matokeo yake unapishana na baraka zako, unapishana na msimu wa wewe kubarikiwa. Sikiliza nikwambie, unatakiwa ujitambue. Jitambue mwanamke kwamba duniani unayo dhiki. Yesu Kristo alishasema, na Muhubiri amesema kuwa upo wakati wa kufanikiwa na kati wa mabaya. Inatakiwa utambue kwamba upo uadui ambao shetani kila siku anatafuta ili kukuangamiza. Kwa maana hiyo huwezi ukakwepa. Wewe tambua tu kwamba hivi hiki ni kipindi ambacho ninapitia, inawezekana giza limeniweza, limepata mlango, limeniharibia. Sasa natakiwa nisimame kidete. Si mwisho wa maisha, ni mwanzo wa kuwa na nguvu, ni mwanzo wa kusimama tena, ni mwanzo wa kuwa na nguvu ile ya kusimama na kufanya mambo yako kisawasawa na vizuri. Sikiliza, tusome tena Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza. Andika ule mstari sura ya 5, andika sura ya 5, tutasoma na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema kwamba mshitaki wenu Ibilisi, Ibilisi ni shetani. Huyu shetani ni mshtaki wetu. Manake hata siku moja kwa Mungu hakuwahi kwenda na kusema mazuri, kwa sababu ujue kabisa kwamba shetani siku zote hampendi mwanadamu.
Hampendi mwanadamu, kwa sababu shetani hapo Mungu alikuwa ni malaika aliyependwa na Mungu sana. Alikuwa ni malaika aliyeumbwa na Mungu katika namna zote, akawekewa hali zote za uimbaji na uzuri katika mwili wake. Lakini siku aliinua kiburi akataka kufanana na Mungu. Manake ni nini? Siku aliinua kiburi akataka kumpindua Mungu, ndipo anguko lake lilipotokea, ndipo Mungu alipompiga na kumtupa. Unaona? Na ndipo ambapo Mungu akaamua kuumba mtu kwa sura na kwa mfano wake ili kukava ile nafasi. Umenielewa? Maanake ni kwamba hata siku moja shetani hata kupenda. Na ndio maana kwa chuki alimwendea mwanadamu pale bustanini ili amwangushe, ili amharibu, kwa sababu alijua mwanadamu anapendwa mno na Mungu. Unaona? Maana yake ni kwamba huyu ibilisi siku zote anakuchukia na siku zote anakushitaki. Anakuvizia umefanya nini, anakushitaki. Ndivyo maandiko yanasema, kama simba ungurumaye huwa anazunguka zunguka kama vile anayewinda akitafuta mtu ameze. Siku zote huwa yuko mawindoni. Sasa inawezekana kabisa ulikaa vibaya, manake maandiko yanasema kwamba muwe na kiasi na kukesha. Manake inawezekana kuna eneo haukuwa na kiasi na haukukesha, simba akakukuta akawa amekumeza, shetani akakukuta akawa amekumeza, uko katika tumbo lake. Uwe na uhakika kabisa shetani akikukamata na akakuweka kwenye himaya yake, usitegemee utakuwa na raha. Ni lazima utapata shida na tabu, ni lazima utaangamia, ni lazima itakuwa ni mateso. Hebu tusome maandiko, Zaburi ya 42 mstari ule wa 11. Maandiko yanasema hivi, tuanzie mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Sikiliza, Daudi wakati anapita kwenye mateso makali, ambapo mateso hayo yalikuwa yakimfadhaisha kama jinsi ambavyo tulisoma katika kipindi kile. Alifadhaika kiasi cha kwamba hawezi kula, kiasi cha kwamba alikuwa anasikia macho yake yanaanza kukosa uhai, manake alikuwa anajisikia kufa. Lakini sikiliza, akaanza kuwa anaisemesha nafsi yake, anaiambia nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu. Alikuwa anaisemesha nafsi yake. Kwa maana hiyo, hata wewe unaweza ukaanzia leo kuanza kuisemesha nafsi yako. Isemeshe nafsi yako habari za ushindi, isemeshe nafsi yako na kuisikilizisha muda wote habari za kuinuka tena, habari za kama mtu anakuambia wewe ni mbaya, haufai tena, isemeshe nafsi yako kwamba wewe ni wa thamani mno, wewe sio mbaya, maana Mungu amekuumba mzuri, maana wewe unaweza mambo yote kwa sababu yuko anayekutia nguvu ambaye ni Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, kama hujamwamini Yesu Kristo, ni ngumu kutoka kwenye hizo hali. Ni ngumu, nikwambie ukweli tu, wala hata nisikufiche. Hakuna kansela atakayeweza kukutoa kwenye hiyo hali ya msongo wa mawazo na kuumia ndani ya nafsi. Hakuna mtu yoyote, hakuna baba mkwe, hakuna mama mkwe, hakuna mama mzazi, hakuna dada, hakuna kaka, hakuna jirani, hakuna besti atakayesema na wewe kitu kikakufanya lile jeruhiko la moyo ndani ya moyo wako liondoke, kwa sababu wao hawajui kinachoendelea ndani ya moyo wako, hawajui ni jinsi gani unavyoumia, wanasema tu. Unaona, inawezekana unatukanwa, unateswa kwa sababu huna mtoto. Huwezi ukamwambia mtu mwenye watoto ukamwambia ili akusaidie ili uondokane na lile teso. Hawezi kukusaidia kwa sababu hajui uchungu ulionao ndani, hujui mateso unaopitia huko ndani, hujui watu wanakutizamaje na kukuneneaje huko ndani, hajui. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukutoa hapo, ni yule anayeona mpaka ndani ya moyo wako, ambayo ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndio maandiko yanasema yeye huichunguza mioyo ya wanadamu. Yeye anajua mawazo yetu hata kabla haujawaza. Hivyo sikiliza nikwambie, anayekujua kwa undani, anayeona mambo unayotendewa na unayofanyiwa, unayonenewa hata silini, ambayo hata pengine na wewe hujawahi kuyasikia. Walikaa huko wakakusengenya, wamekusemea vibaya, yamekuchafua, hujawahi sikia, lakini yeye ameona na anajua. Huyo ndo atakayeweza kukutoa. Sikiliza nikwambie, hatua ya kwanza unachotakiwa, Amua kumfungulia Yesu Kristo mlango aingie kwenye maisha yako. Manake anasema yuko mlangoni anabisha, na yeyote atakayemsikia akafungua mlango ataingia kwake na kukaa naye na kula naye. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hivyo nikwambie, utakaposikia sauti ya Yesu Kristo leo hii anayenena na wewe, ukaamua kufungua mlango, ataingia kwako na mara moja ataanza kukusaidia. Mara moja ataanza kukusaidia. Cha msingi tu tumaini kwamba msaada wako uko kwake yeye na wala si kwingine. Uwe na uhakika utasaidika. Hebu hapo ulipo, kama unamtamani huyu Yesu Kristo, ni simple sana. Ni simple sana. Kama unamtamani huyu Yesu Kristo leo hii aingie kwenye maisha yako akusaidie, hebu nifuatishe sala hii. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Neno lako ambalo nimelisikia siku ya leo limejenga imani ndani yangu. Nami ninaamini kuwa wewe ndiye Mungu, kuwa wewe ndiye uliyekuja ukafa, ukazikwa na umefufuka na uko hai, na kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu ambaye utanisaidia katika tabu na shida ninazozipitia sasa. Hivyo nimekusikia ukigonga mlango kwangu kupitia mtumishi wako katika neno lako, nami ninaamua kufungua mlango leo na kufungulia mlango Yesu Kristo. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, kaa nami Yesu Kristo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote, nisafishe, nitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, bali andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, maana kuanzia sasa ninakabidhi maisha yangu yote kwako. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uyaokoe maisha yangu sawa sawa na mapenzi yako. Nitoe Yesu Kristo kwenye hili teso ninalopitia sasa. Nitie nguvu Yesu Kristo ya kusimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kuwa wewe umedhihirishwa ili tuwe na uzima. Hivyo Yesu Kristo, leo hii nimekufungulia mlango katika maisha yangu. Naomba uzima wako utawale katika nafsi yangu, igange nafsi yangu, iponye nafsi yangu, niwezeshe kuwa kitu kipya, nikasimame tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uzima wako ukalete uhai kwenye ndoa yangu, ukalete uhai kwenye biashara yangu, ukalete uhai kwenye maisha yangu, ili niwe hai tena, maana kwako hakuna mauti bali kuna uzima. Achilia uzima, mito ya uzima ikaanze tena kububujika ndani ya moyo wangu. Visima vilivyokauka vya uzima vikabubujike tena kwa upya ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Sikiliza, hongera sana kwa wewe ambaye umenifuatisha sala hii, maana kuanzia sasa wewe umeokoka. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe si mwana wa shetani wala si mwana wa kuasi. Sikiliza, Yesu Kristo ndiye tumaini lako, ndiye mwokozi wa maisha yako, atakayeweza kuyaokoa hayo maisha yako, atakayekutoa kwenye hizo shida na tabu ambazo unapitia sasa, atakayekusimamisha kwa upya, maana yeye walimuua lakini alifufuka na yuko hai akiwa ameketi mahala pa juu sana, mwenye baraka zote, mwenye kila kitu. Ndivyo hata wewe utakavyokuwa. Mungu akubariki sana na kutakia usiku mwema.
Umenikomboa kati ya